ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, khutba ambayo ipo mbele yetu insha Allahu ta'ala, nitakwenda kuzungumzia waqtul muslimi fi Ramadhana, wakati wa Muislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika iman, mwezi mtukufu wa Ramadhani umeingia katika masiku machache yaliyopita, lakini unapouangalia mwezi huu unakwenda kwa haraka kiasi cha kwamba tumebakisha siku chache kutoka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na bado kuna watu wanacheza na nafasi hii adhimu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Wakati wao hawautumii ipasavyo kama alivyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala na kama alivyotufundisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nikaona kuna haja kubwa ya kuuzungumzia wakati huu ambao wa thamani, wakati ambao ni adimu, ametupa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama zawadi kwangu mimi na wewe. Ndiyo maana nikaamua kuchagua kuuzungumzia wakati wa Muislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, waqtul muslimi umuman thaminun, wakati wa Muislamu kwa ujumla ni wakati ambao upo na thamani. Wa fi Ramadhana athmanun wa aghla, Na katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, wakati huu wa Muislamu unakuwa una thamani zaidi na unakuwa uko ghali zaidi kwake yeye. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, wajaba tambihu ila baadhi al-umur, imewajibika katika kuwaelezea watu, katika kuwazindua watu baadhi ya mambo almutaalliqati biqada'i alwaqti fi hadha shahri, mambo ambayo yanafungamana na katika kuutumia wakati huu Muislamu kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Awalan, jambo la kwanza, inna ba'dha an-nas, hakika ya baadhi ya watu, yasharuna al-laila kullahu, huwa wanakesha usiku mzima, fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani. Wa hadha khata'un, na haya ni makosa. Kuna baadhi ya watu miongoni mwetu sisi Waislamu ambao tunalitafuta jambo la uchamungu. Unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, huwa tunakesha kila siku katika siku ya mwezi wa Ramadhan, nikimaanisha ya kwamba watu wanakesha mpaka alfajiri. Hii ni makosa wanavyofanya. Fala budda an yaj'ala shakhsu li nafsihi juz'an min al-layli yanamu fihi, hakuna budi kwa huyu ambaye ni Muislamu anatakiwa ajalie na aweke kwa ajili ya nafsi yake sehemu ya usiku kutokamana na ule usiku ambao anaosimama ndani yake. Lianna nauma al-laili, kwa sababu ya usingizi wa usiku, laisa kanaumi nahar, hauwezi kufanana na usingizi wa mchana. Ule usingizi ambao mimi na wewe tunalala wakati wa usiku, hata siku moja hauwezi kufanana na usingizi wa mchana. Kwa ajili hiyo inatakiwa Muislamu huyu ambaye ana pupa ya kufanya ibada, ambaye ana hamu ya juu katika kufanya ibada, asimame kwa kipindi kichache na aweze kutenga muda ambao ataupumzisha mwili wake kwa ajili ya kuupa nguvu ili aweze kesho kuja kusimama na kufanya ibada. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake, na tumejalia usiku ni vazi. Maana yake Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha sisi Waislamu na sisi wanadamu, kipindi cha usiku ambacho alichotuwekea Allah subhanahu wa ta'ala ni kipindi ambacho ni vazi kwetu sisi, ni sehemu ya kujihifadhi, ni sehemu ya kuwa na famili zetu, ni sehemu ya kwenda kupumzisha mili yetu na harakati za mchana. Waja'alna an-nahara ma'asha, na tumejalia kipindi cha mchana au wakati wa mchana ni kwa ajili ya kutafuta maisha. Ndio maana mwanadamu huyu anapokuwa ametoka katika kupumzika akaja kuitekeleza salatul fajri ma'al jamaa, baada ya hapo huwa hatakiwi kurudi tena, anatakiwa ende akatafute riziki ya halali kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya mke wake na watoto wake. Allah subhanahu wa ta'ala, hivi ni vipindi ambavyo ametuwekea kwa ajili ya faida yetu sisi wanadamu. Kaangalie Suratu Naba kuanzia aya nambari 10 mpaka aya nambari 11. Wakad thabata fil hadith, na hakika imethibiti kwenye hadith, an Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye amesema, dakhala alayya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliingia kwangu nyumbani Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, wa indi imra'atun, nikiwa na mwanamke kwenye nyumba yangu ile. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man hadhihi, ni nani mwanamke huyu ambaye namuona kwenye nyumba yako ewe Aisha? Faqultu, nikasema Aisha, imra'atun, huyu ni mwanamke, la tanamu, ambaye halali, tusalli, anaswali usiku kucha.
Ukiangalia ni sifa nzuri sana ambayo inatoka kwa mwanamke huyu sahabiyatul jalila, Mama Aisha radhiallahu anha, anatoa sifa ya mwanamke huyu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema mwanamke huyu ni yule mwanamke ambaye halali, anakesha usiku mzima, anakesha usiku kucha kwa ajili ya kufanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala, akasema Mtume, alaikum min al'amali ma tutiqun, ni juu yenu enyi waumini, ni juu yenu enyi Waislamu kufanya amali njema, kuyafanya matendo ambayo ni mazuri kadiri mnavyoweza. Fawallahi, nawaapieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la yamallu Allahu hatta tamallu, hawezi kuwafanyia uzito Allah subhanahu wa ta'ala mpaka nyinyi wenyewe wanadamu mjifanyie uzito. Huyo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoa muongozo kwa mama ambaye hapumziki usiku kucha, kazi yake ni ibada, usiku kucha anamuelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hili kwa mtazamo wa haraka haraka unaona ya kwamba hakuna mcha Mungu kama mama huyu, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akamzuia asifanye hivyo, ya kwamba anamfahamisha mwili wake upo na haki, macho yake yapo na haki ya kupumzika. Mtume akamwambia, ni juu yenu mufanye amali kadri ya mnavyoweza. Kwa sababu gani? Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kufanya uzito kwa kiumbe chake isipokuwa kiumbe chenyewe kinapojifanyia uzito. Sasa leo mtu mwezi wa Ramadhani umeingia, anasimama usiku kucha kila siku. Kama wewe ni mwanamume, umeiweka wapi haki ya mke wako? Na kama wewe ni mwanamke, umeiweka wapi haki ya mume wako? Kwa sababu gani? Mume ana haki kwa mke wake na mke wake vile vile ana haki kwake yeye. Kwa hiyo lazima kuwepo na muda ambao wataitekeleza haki kama ile. Lau watasimama usiku kucha, haki hiyo itapatikaniwa wapi? Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Bukhari kwa nambari 43, Muslim kaipokea kwa nambari 785. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, khudhu min al-amali ma tutiqun, fanyeni kutokamana na amali bora, fanyeni kutokamana na amali ambazo ni nzuri, ambazo zinamridhisha Allah jalla fi ula, ma tutiqun, kadiri mnavyoweza. Fa inna Allah, hakika ya Mwenyezi Mungu, la yamallu hatta tamallu, hawezi kuwafanyia uzito mpaka nyinyi viumbe vyake mujifanyie uzito. Kusimama usiku kucha hali ya kuwa mwili umechoka, hali ya kuwa mwili unahitaji kupumzika, haimaanishi ndiyo ucha Mungu, ndugu yangu katika imani. Pia unapoamua kulala na kupumzika kwa nia kuupumzisha mwili wako ili kesho niweze kupata nguvu zilizokuwa nzuri kwa ajili nimfanyie ibada Allah jalla fi ula, pia ni ibada katika kupumzika kwako. Kwa hiyo watu wasifikie mahala wakasimama usiku kucha kila siku. Mtu leo unamuona baada salati alfajri au baada salati dhuhri bado anasinzia. Ukimuuliza malak, una nini? Anakwambia si unajua ni Ramadhan. Ramadhani ni mwezi wa ibada, Ramadhani ni mwezi wa kusoma Qur'an, Ramadhani ni mwezi wa adhkar. Basi mimi huwa usiku ndugu yangu silali. Nani amekwambia usilale wewe? Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, qumi llaila illa qalila, simama usiku isipokuwa sehemu ndogo peke yake. Ikiwa mtume anaambiwa na Allah maneno haya, mimi na wewe tunatakiwa tuweje?
Kwa hiyo watu wanatakiwa wafanye ibada kadiri wanavyoweza kufanya ibada zile. Hadithi ni sahihi, kaipokea Imamu Bukhari kwa nambari 1970, Muslim kaipokea kwa nambari 785, Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3218. Hilo ni jambo la kwanza. Mimi na wewe tunatakiwa tufanye ibada kadri tunavyoweza kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni usiku kwa ajili ya kusimama qiyamul layl, tunatakiwa kwanza kisimamo kilichokuwa bora, ulale upate nafasi ya kupumzika. Baada ya hapo usimame, kama ni saa 8, kama ni saa 9, ndiyo usimamishe qiyamul layl. Tayari mwili ulikuwa umepumzika awali. Au kama unaona ya kwamba sitoweza kusimama usiku kwa ajili mimi mwenyewe usingizi wangu ni mzito, kinachotakiwa usali mapema baada salati al-isha, inahesabika ni qiyamul layl. Baada ya hapo lala, subiri salatu al-fajri na unahesabika umesimama qiyamul layl. Sio lazima usimame usiku kucha ukidai unatekeleza qiyamul layli na kuna haki nyingine ambazo huzitekelezi. Thaniyan, jambo la pili, dharuratu tajannubi majalisi laghwi. Kuna dharura sisi Waislamu kujiepusha katika vikao ambavyo ni vya kipuuzi, vikao ambavyo havina faida ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan wala katika siku nyingine. Fa inna ba'dha an-nas, hakika ya baadhi ya watu, yajtami'una ba'da as-salah, wanakusanyika baada ya swala, yatabadaluna fiha al-ahadith, wanabadilishana ndani ya vikao hivyo mazungumzo mbalimbali. Hakuna mambo ambayo ni ya faida yanayozungumzwa pale, watu wanatia story tu. Yatabadaluna fiha al-ahadith wa rubbama kathura fi majalisihim al-laghwi wal-ghiba, na huenda vile vile ikapatikaniwa kwa wingi kwenye vikao vyao masala ya mambo ya kipuuzi na masala ya usengenyaji, wanamimati na umbea, wa kauli zuri, na kuzungumza maneno ya uongo, wa nahwihi, na mfano wake. Kama leo tunavyoona, wengi wanapomaliza sala wanakwenda maskani, wanakwenda bezi, wanakwenda kuanzisha vikao, vikao ambavyo wanavyovikaa, ukichunguza ndani ya vikao vile lazima kutakuwepo na kitu kinachoitwa usengenyaji, lazima kutakuwepo na kitu kinachoitwa umbea, lazima kutakuwepo na uongo, lazima kutakuwepo na maneno ambayo ni machafu kwenye kikao kama kile. Faida yake iko wapi? Lau wakati ule ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekupa baada sala, ungekaa ukasoma Qur'an, ukasoma adhkari mbalimbali, ukafanya mambo ya kumridhisha Allah jalla fi ula, ni mangapi ambayo unajiandalia na kujiwekea kwenye akaunti yako ya akhira? Ni mangapi ungeweka wewe? Lakini leo fulani kapita wamsema humwachi, fulani kapita wamzungumza humwachi, umeanzisha jambo la uongo ambalo halipo. Tayari ile funga yako ambayo kwamba unayofunga, ndugu yangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala hana haja nayo kwa sababu ya yale mambo machafu ambayo unayoyafanya katika kile kikao. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ni'matani, ni'ma mbili, maghbunun fihima kathirun minan nas, watu wengi hawaoni thamani yake, watu wengi hawaoni ubora wake neema mbili kama hizo, asihhatu wal faragh, afya njema na ule wakati uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wengi hawaoni neema hizi kama ina thamani kwake yeye, lakini mtu huyo atakuja ijua thamani ya afya wakati ule Allah amempa maradhi. Atakuja jua thamani ya wakati, wakati ule anaondoka duniani, anaonyeshwa sehemu anayokwenda shukia mbele ya Allah jalla fi ula.
Atamwambia Allah, laula akhartani ila ajalin qarib, waonaje angalau ungenipa muda mfupi na mchache, angalau nirudi niende nikafanye mambo mema. Lakini huwezi kupewa wakati kama huo, tayari uliuchezea wakati huo, wataka wakati gani tena? Hadithi ni sahihi, kaipokea Imamu Bukhari kwa nambari 6412. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6778. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, la tazulu qadama abdin, hautoenuka mguu wa mwanadamu, hautoenuka unyayo wa mwanadamu, nikimaanisha siku ya Kiyama, hata yusala arba'i, mpaka aulizwe mambo manne. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anamzungumzia mwanadamu akisema siku ya Kiyama hakuna kiumbe, hakuna mwanadamu ambaye atajaribu kuenua unyayo wake, kuenua mguu wake, hata yusala arba, mpaka aulizwe mambo manne. Yasikilize mambo manne hayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, an umrihi fima afana, mwanadamu ataulizwa kutokamana na umri wake kaumaliza vipi. Umri ndio huu wakati ambao tunaozungumzia hapa, ambao mimi na wewe tunatakiwa tuyafanye mema kwenye nyakati zetu ili tumridhi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wakati huu ambao kwamba mimi na wewe tunaupoteza bure bure ni neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala yawma alqiyamati fala budda an yas'ala an ayi ahad, hakuna budi lazima akaulizwe yoyote kulingana na wakati wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, thumma la tusalunna yawma idhin anin na'im, kisha mtakwenda kuulizwa siku hiyo ya Kiyama kutokamana na neema. Miongoni mwa neema ni huu wakati ambao leo tunaochezea. Wa an ilmihi ma fa'ala fihi, jambo la pili atakwenda ulizwa mwanadamu na elimu yake ameifanyia mambo gani, ilmu ambayo ni ya kumjua na kumtambua Allah jalla fi ula. Lazima mwanachuoni, lazima alim akaulizwe na Allah ilmu yake kaifanyia mambo gani katika ulimwengu huu. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, kila mmoja ataulizwa kutokamana na mali yake, ameitafuta vipi na ameitoa vipi, kaitumia vipi mali yake mwanadamu. Hii mali ambayo kwamba leo tunayoikusanya, la nubali ahadha halalun am haram, hatujali ya kwamba tunayoikusanya ni ya halali au ni ya haram, tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila shilingi ambayo kwamba ulioikusanya ukaitia kwenye tumbo lako, ukaiweka kwenye akaunti yako, ukaivaa katika mwili wako, ukaila katika kinywa chako, ukainywa katika kinywa chako, fala budda an tusala amama Allah, hakuna budi lazima ukaulizwe mbele ya Allah, umjibu ya kwamba ya Allah, mali hii nimeitafuta kwa njia moja mbili tatu, na baada ya kuipata nimeitumia katika njia moja mbili tatu. Lazima umjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an jismihi fima abla, kila mmoja atakwenda kuulizwa mwili wake huu ambayo ni afya yake ameichakaza vipi, ameisambaratisha vipi, ameizeesha vipi nguvu yake. Lazima Allah akakuulize yauma alqiyama. Usione umepewa wakati, usione umepewa afya mpaka ukafikia kwenye hali ya kuwa na mvi, katika hali ya utu uzima, ukasema ya kwamba alhamdulillah, nimekula chumvi mimi, alhamdulillah, nimepewa umri wa kutosha. Hiyo ni neema. Allah atakwenda kukuuliza ujana wako baada ya kubaleghe mpaka kufikia kwenye mvi ulizokuwa nazo, umeuchakaza vipi na kuusambaratisha vipi mwili wako.
Haya ni mambo kila mmoja ajiandae nayo. Atakwenda kuulizwa, awe muovu awe mwema, lazima aende akaulizwe mbele ya Allah. Hadithi imepokewa na At-Tirmidhi, utaipata kwa nambari 2417. Ameisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7300. Waqala Ahmad Shauqi, na amesema mwanachuoni Ahmad Shauqi, alwaqtu aghla min alyaquti wadhahabi, wakati uko ghali zaidi, wakati una thamani zaidi kuliko dhahabu na madini ya yakuti ambayo yanapatikaniwa kwenye bahari. Ile dhahabu ambayo utapewa uwe ni bilionea, milionea, ambayo utapewa utajirike nayo, haina thamani dhahabu ile kama wakati uliokuwa nao. Vipi dhahabu ile kutajirika kwako unaweza kuitumia kama Allah hatakupa wakati? Lazima uweze kuitumia dhahabu, lazima uweze kuitumia mali, lazima uweze kutumia nafasi iliyopewa na Allah jalla fi ula kwa kupitia wakati ambao Allah jalla fi ula atakupa. Ikiwa Allah atakunyima ule wakati ambao ni thamani zaidi, ambao uko ghali zaidi, utakwenda tumia wapi miji pesa ambayo umepewa na Allah jalla fi ula? Ndio hapa anasema Ahmadu Shauk, alwaqtu aghla, wakati una thamani zaidi, wakati uko ghali zaidi, min alyaquti wadhahabi, kushinda yakuti na dhahabu. Wa nahnu naksaruhu fi llahwi wallaibi, na sisi tunauchakaza na kuuharibu wakati kwenye mambo ya kipuuzi na mambo ya michezo mbalimbali ambayo tunayofanya leo. Leo angalia, mtu anaweza kukaa sehemu ambayo haina maana kwake. Ukimuuliza mbona umekaa hapo, anakwambia anatia macho nuru. Nini maana ya kutia macho nuru? Anaangalia wanawake wenye kupita mbalimbali, yule kabeba, yule mwembamba, yule katikati, yule yuko hivi, anatia macho nuru. Unatia macho nuru au unatia macho moto? Kwa sababu jicho langu mimi na wewe huwa linazini, na kuzini kwake ni kumwangalia mwanamke kwa kumtamani, kumwangalia mwanamke ukadai kwenye moyo wako, naweza kumpata saa ngapi nimalize haja yangu, tayari umezini wewe. Lakini leo mtu anakaa sehemu anasema, ah, napoteza wakati, angalau ifike hiyo magharibi niweze kufungua. Wapoteza wakati, wakati unaopoteza. Wasaufa nusalu anhu inda khaliqina, na hakika tutaulizwa kutokamana na wakati huo kwa muumba wetu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma alhisabi bidhalika almawqifi nashibi, siku ambayo ni ya hisabu kwenye kisimamo ambacho ni kigumu, ambacho ni kizito mbele ya Allah. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watasimama watu kwa Mola mlezi wa viumbe vyote. Kila mmoja lazima asimame mbele ya Allah. Leo unaupoteza wakati, unasema ya kwamba unachombeza chombeza taimu angalau ifike jioni upate kufungua, kwa sababu ukitafuta sehemu ukakaa ukasoma Qur'an ukaleta adhkar ukaleta adhiya ya kwamba ile swaumu itakubana na itakushika. Ili swaumu isikupate, lazima upate maskani ukae, uongee uongo, ufanye usengenyaji, uzungumze umbea, uzungumze mambo ambayo ni machafu. Hii ndiyo ina thamani kwako zaidi. Lakini siku zote unapokuwa kwenye neema huwezi kujua kama ni neema, isipokuwa siku ile Allah atakupokonya ile neema, ndio utajua hii ni neema. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.